Alivyosema juzi kamishna wa polisi wa operesheni na mafunzo Afande Awadhi Juma kwamba moto huu wa operesheni kali unaendelea sasa hivi Tanzania nzima. Na tukisema Tanzania nzima, naomba Watanzania wajue ni kuanzia ngazi ya kituo, wilaya hadi mkoa na taifa pia. Tunaendelea na operesheni kali kuhakikisha kwamba hao wahalifu wa aina zote, awe wa kuiba kuku, wa kuiba sijui kitu gani, wa mifugo, wa ujambazi, wa kila kitu, tunahakikisha kwamba tunawasaka popote pale walipo. Ninachoomba Watanzania tuendelee kupeana ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba yeyote yule ambaye tunajua na tunaamini huyu ni mhalifu, tupate taarifa, tuweze kumfikia, tumhoji na tujenge ushahidi, na kama utatosheleza aweze kufikishwa mbele ya sheria. Lakini niwaombe viongozi wa serikali za mitaa, kutokana na operation kali hususan iliyofanyika mkoa wa Dar es Salaam na mafanikio makubwa ambayo yalipatikana kama alivyoeleza afande kamishna wa operation na mafunzo, wengi baadhi yao wamekimbilia katika mikoa mbalimbali. Sasa tuwaombe viongozi wa serikali za mitaa, popote pale ulipo, kaa vikao na kamati yako ya usalama ya eneo lako, pitieni maeneo ambao vijana wamerudi, tupeni taarifa, tuwafikie, tuwahoji. Kama ni watu wema wamerudi nyumbani kwenda kusaidia familia au kusalimia familia, tutajua, kwa sababu tutaoanisha taarifa zake na taarifa tutakazopata eneo alilokuwa anaishi. Hili tunafanya hivyo kwa sababu wasiende kujificha kule alafu baadaye wakaja wakajipanga wakarudi tena au wakafanya uhalifu huko huko. Kwa hiyo Watanzania tushirikiane, lakini naomba pia tushirikiane katika kuhakikisha vile vikundi vya ulinzi shirikishi kila eneo vinaendelea kuwa hai na kuanzisha vingine vipya ambapo sehemu ambapo hakuna. Naomba mshirikiane na askari wetu wakaguzi wale wa kata katika swala zima la kuhakikisha vikundi hivi vinaendelea kuimarika, vinaendelea kupewa mafunzo, vinaendelea kuanzishwa vipya ili kuhakikisha tunawanyima fursa hawa wahalifu wachache wasiweze kufanya uhalifu aina yote. Niseme tena kwa wanafamilia, familia ndicho kitalu cha kutoa watu wema, watu wanaochukia uhalifu, watu waadilifu, waaminifu, watu wanaopenda kufanya kazi, watu ambao wanapenda kusaidia taifa lao. Sasa familia tusimame, tuwe imara katika kutekeleza majukumu yetu ya kifamilia. Tuache vile visingizio vya aina mbalimbali vya kusema sijui kitu gani kitu gani. Wewe kama bustani yako ya kulea familia hukuitengenezi vizuri, huwezi kumuuliza mtoto wako umeenda wapi, unarudi saa ngapi, utoe maelekezo kwamba watoto warudi saa ngapi. Usitoe kisingizio cha aina yoyote ile, ni wewe unatakiwa. Lakini kikubwa zaidi, ushirikiane pia na viongozi wa dini kuhakikisha watoto wako wanapata elimu ya dini, wanamfahamu Mwenyezi Mungu, wanajua amri zake, wanakuwa na hofu ya Mungu, wanajifunza utu wa kuheshimu utu wa mtu mwingine, kumheshimu binadamu mwenzake, kwamba huwezi kumtendea jambo ambalo hupendi wewe kutendewa. Tukifanya hivyo, tunaweza tukaifanya Tanzania yetu ikaenda kwa ya amani, utulivu, umoja na mshikamano.
Asante sana.